Basi ndugu zangu, sisi tunakaribia kuhitimisha hapa na ili tukio zima la ndugu yetu Mr. Shabani aka Dudu, yeye amepata bahati ya kufunga ndoa katika mji wa kaka yake hapa leo Mr. Mbungwa, na sasa tunaomba yeye atoe maneno ya shukrani, awashukuru majirani zake, marafiki, ndugu jamaa ambao mmemkimbilia leo nyumbani kwake hapa. Hakika tukio limefana bwana. Naomba ndugu yangu wape washukuru watu, uwakaribishe tena na utuambie siri ya mafanikio watu kukimbilia hivi ilikuwa nini?
Ndio. Kwanza mimi nashukuru sana, vile vile nipende kuzungumza kwamba tulikuwa tuna jambo la ndoa, na hili jambo la ndoa tunashukuru Mungu kwenye maandalizi mpaka hapa tulipofikia saa hizi kwamba mambo yameenda vile tulivyokuwa tumepanga, ingawa kuna changamoto za hapa na pale, hizo tunachukua ni ya kibinadamu, kwa sababu katika jambo kama hili kila mtu ana furaha ya design yake, mwingine mpaka alie, mwingine afanye fujo kidogo, ndio kidogo nafsi yake najisikia imesuzika.
Okay.
Kwa hiyo pamoja na yote na hayo, mimi nasema nawashukuru ndugu zangu kwa wote walionikaribia kama mnavyowaona hapa. Na kwamba kama ukiona watu wamekukimbilia basi ujue na wewe unawakimbiliaje, lakini kama huwakimbilii wenzio hata wewe watakuangalia macho.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo kwamba mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote na Sanga Media na ndugu zake wote, basi mimi nawashukuru sana kwa support yenu ndugu zangu.
Asante sana ndugu yangu, na wewe hongera sana. Basi nilikwambia tangu mwanzo tulikuwa katika mji wa kaka yetu Mbungwa hapa na jambo letu limeenda sawa asilimia karibia 100. Tunashukuru sana lakini tunakuomba uende kwenye channel yetu, andika Sanga Media pale, subscribe ili matukio yote kama haya yakitokea popote pale, sisi tunafika tunafanya coverage. Chao.